Kazi kati ya serikali ya Kenya Kwanza na serikali ya Jubilee?
Tukiweka serikali yenye ilikuwa na serikali yenye iko, serikali yenye iko ilijaribu kidogo kufanya kazi, na ambapo serikali yenye iko saa hii tukiangalia kama tax kwanza, hiyo ndio serikali zote hii ndio imeshinda kwa tax, lakini kwa maendeleo mimi bado sijaona, kwa sababu anajenga tu manyumba. Haya, ya pili, kama hujaniuliza swali, ya pili, President Uhuru Muigai Kenyatta alikuja akasema masoja NGOs wenye wanafanya night shift na day shift, akasema atakuja, wakapitisha mjadala kwa soja, soja inafaa kule pesa mingi. Hiyo kitu ikaenda kwa bunge, wabunge wakapitisha, wakaenda wakaweka. President mwenyako sasa William Samoei, Daktari William Samoei Ruto akakuja akasema soja askari soja achunge talamina za mali mingi ni inafaa analipa shilingi 6,000. Makampuni ziko mingi zinalipa watu shilingi 5,000, hiyo ni salary, shilingi 6,000, hiyo ndio salary. Na mtu anakuja kuchelewesha pesa, na mwenye alisema almost 26,000, 30,000 ama 35,000. Hiyo vitu wameshatuliza. Makampuni walipi watu mapesa.
Na hapo upande wa Uasin Gishu County ni changamoto gani haswa unaona ikiwemo wakati wa mafuriko? Ni changamoto gani sehemu, kuna sehemu ambazo umeona watu wameathirika kama kaunti zingine kama Nairobi?
Sana sana kama hapa Eldoret.